Waokoaji hawa wanachimba katika moja ya eneo kwenye mji wa Harem nchini Syria, ambako ni miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa vibaya na tetemeko la ardhi. Wanatumia zaidi mikono kuchimba na mara nyingine zana za kawaida kabisa. Rafat ni mmoja ya wenyeji wa eneo hili aliyekatishwa tamaa na ukosefu wa vifaa bora vya kuchimbia. Na hali ya uchovu baada ya kufanya kazi kwa siku mbili bila ya kulala inamchosha hata zaidi.
أخويا نحن بنناشد أهلنا
Kuna watu chini ya vifusi na tunajaribu kuwatoa. Tuna nyundo, lakini nyundo zina faida gani? Tunachohitaji sana ni vifaa vikubwa vya kuokolea watu. Wamekuwa chini ya vifusi kwa masaa 48 na tunahitaji vifaa vinavyofaa ili kuwatoa.
بدنا معدات ثقيلة، بدنا شيء يعني ثقيل نطلع العالم.
Kuna matingatinga yamepelekwa lakini hayatoshi kutokana na uharibifu mkubwa kwenye eneo hili. Na matumaini ya kupata manusura zaidi yanapungua kila baada ya lisaa. Na wakati watu wanaojiweza wakisaidia katika juhudi za uokoaji, wengine wanabaki kutafakari ni nini kinafuata.
لا ضل عنا لا لبس ولا أغراض،
Hatuna nguo wala kitu chochote. Tulikuwa mitaani huko tukinyeshewa na mvua. Hatukuwa na soksi wala kitu chochote. Hatuna mtu wa kukaa naye. Ndugu zangu walikufa huko Aleppo.
ما عنا لا أخوة ولا حدا، أخواتي مستشهدين بحلب.
Rafat na wenzake huko Harem wataendelea kutumia nyundo hadi kazi yao itakapokamilika. Na baada ya hapo watakuwa na kazi nyingine kubwa ya kujenga upya kijiji chao.